Mwangalie jirani yako usoni, mwambie liko likuu la ulimwengu huu linalowainua watu. Yaani kuna watu wanatajirika, kuna watu wana upako na mwanzo ana nguvu za Mungu yule, kumbe amemsujudia mkuu wa ulimwengu huu. Kuna mtu anasema jamani, yani kwa kweli anaweza akaona mambo yako, kumbe mkuu wa ulimwengu huu amempa kuyaona mambo yako. Yeye ameamua kupeleka mahitaji yake kwamba mkuu wa ulimwengu huu utakaponiinua mimi nitakuwa nafanya 1 2 3. Utakaponiinua nitakuwa natoa kafara. Utakaponiinua nitakuwa nachanga. Utakaponiinua nakupa kitu fulani. Utakaponiinua mimi kuna mambo nitakuwa nayafanya. Kuna watu wamempokea mkuu wa ulimwengu huu, ndio maana wameinuka. Kuna watu wamempokea Yesu Kristo, naye Yesu mwenyewe anawainua. Kwa kuna mkuu wa ulimwengu huu ukimwamini kuna mambo yanaenda, lakini mwisho wake ni nini? Ni hukumu. Kwa sababu tayari huyu mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Nataka leo nikufundishe kwanza, nikujenge hapo. Sema amen. Tuko pamoja. Kwa sababu tayari mkuu wa ulimwengu ye mwenyewe tayari amekwisha kuhukumiwa. Kwa ukianza kumfuata huyu mkuu wa ulimwengu huu, na wewe pia unahukumiwa. Sasa kuna watu waliojizira kwenye dunia hii ambao wanataka wapate utajiri na wadhifa mkubwa sana kwenye jamii, lakini wanakosa kuurithi ufalme wa Mungu. Wanakubali kabisa kuinama, kusujudu, kumwabudu huyo mkuu wa ulimwengu huu ili wainuliwe. Kuna wengine wanatamani kabisa angalau hatoe hata makafara, hatoe kizazi chake, hajifunge asizae, lakini ili mradi mafanikio ayapate. Lakini anayapata mafanikio ambayo mwisho wake ni hukumu. Kwa sababu hata yule anayemfuata tayari amekwisha kuhukumiwa. Sasa yuko mkuu wa ulimwengu huu ambao anatawala na ana wengi walioinama wanaomwabudu yeye. Ndio Freemason, ndio ambao waganga wa kienyeji, ndio washirikina, ndio ambao unawaona wana mapete ya ajabu, ndio wanaovaa mashaba ya ajabu, ndio ambao wanafanya vitu vya ajabu, ndio ambao wanatembea wana maishara, ndio ambao wanavaa mavitu ya ajabu, ndio hao ambao yani kuna vitu ambavyo wanavitekeleza, na unavyovitekeleza kuna vitu unapata, na vile ambavyo unapata, lakini mwisho wake, kwa sababu hata huyu mkuu wa ulimwengu mwisho wake ni hukumu, na hukumu aliyowekewa ni hukumu ya moto wa milele. Ni kwamba tu unasubiri tu wakati, lakini mpaka leo huyu mkuu wa ulimwengu yuko, ndio yuko gerezani, liko linatembea, anaonekana yuko kama mfungwa tu yupo, lakini tayari amekwisha kuhukumiwa. Anavaa vazi jeupe, vazi jekundu, amekwisha kuhukumiwa. Ana alama kabisa huyu tayari amekwisha kuhukumiwa. Ana alama tayari huyu jamaa huyo atahukumiwa. Ni kwamba anasubiri tu ule muda ufike ambao kwetu sisi sasa tunasema siku za mwisho. Anasubiri tu ule muda ufike, baada ya kufika ule muda moja kwa moja aende kwenye hukumu yake, kwa sababu tayari amekwisha kuhukumiwa. Ni kwamba katika kuhukumiwa kwake bado tu hajanyongwa, ila amekwisha kuhukumiwa. Sasa kwa sisi tusioelewa tunaanza kumfuata kwa habari ya kwamba huyu mkuu wa ulimwengu si kuna mambo anatupa. Kwa unakuta kuna watu wanafurahia yale wanayoyapata ambao ni ya muda mfupi, nayo pia yako chini ya hukumu, sawa sana huyo anayetoa aliyehukumiwa. Sasa mimi napenda bwana, yani kwa kweli mimi ningekuwa mtu fulani, ningekuwa mtu fulani, ningekuwa mtu vile ambavyo navitamani. Mwenzako alishainama yule. Mwenzako kule chumbani kwake analala na jeneza. Mwenzako kule chumbani analala na jeneza, ndo anapata ule utajiri. Wewe unaona anatembelea mplado, hana amani na mplado, analala na jeneza. Kuna mwingine analala na maiti kule ndani. Wewe unasema ningepata na mimi ningepata. Amemsujudia yule mkuu wa ulimwengu. Baada ya kumsujudia kuna mambo anapata. Kuna watu wanataka ugombea, agombee ubunge, kasujudia mkuu wa ulimwengu. Alipomsujudia mkuu wa ulimwengu ameanza kumuinua, anamuinua leo. Kuna watu wanaonekana ni masuperstar sasa. Kuna watu wanaonekana ni watu wakubwa, lakini ukubwa wao wameupata baada ya kumuinamia. Huyu mkuu wa ulimwengu amesema ukinipa tu kafara, ukaua watu kadhaa, ukaua watu 20, ukaua watu 40, ukaua watu 50, ukiniletea kafara ya watu 50 tayari na kuinua. Kwa kuna watu walioinuliwa kwa sababu kuna mambo wameyatekeleza ya huyu mkuu wa ulimwengu huu. Wewe hautatolewa kafara. Yoyote aliyepatana na mkuu wa ulimwengu huu ili akuangamize wewe, wewe hataweza kufanikiwa. Wewe tunamshinda kwa jina la Yesu Kristo. Anaye Nielewa aseme amen. Sema nakataa yoyote anayefanya mpango wa kuniangamiza hataweza.